Viongozi wa CORD wamelaumiwa kwa kueneza propaganda kuhusu idadi kamili ya fedha ambazo zinazostahili kuwa malipo ya Anglo-leasing. Akizungumza katika eneo bunge la Gichugu, wabunge wa mrengo wa Jubilee walisema watahakikisha sakata ya Anglo-leasing inasahaulika kupitia bunge.
Huku mdahalo wa kulipwa au kutolipwa malipo ya sakata ya Anglo-leasing ukiendelea, bunge linatarajiwa kutoa mwelekeo wa mwisho kuambatana na deni hilo. Hata hivyo, spika wa bunge Justin Muturi ameulaumu muungano wa CORD kwa kuendeleza propaganda kuhusu malipo halisi ya mradi huo.
If you cannot come up with proactive ideas, ujaribu kuambia bwana Barua Kanini, hii hata kama mnaona si mbaya, wakusikize waone hii ni mambo ya nusu mkate ama nini unaleta. Kama ni mambo mzuri ambayo inawafaidi wa Kenya, watakuunga mkono. Si ni kweli hivyo?
Spika Muturi alisema kuwa ni jukumu la bunge la kitaifa sasa kuamua iwapo malipo hayo yatatolewa au la. Wakati huo huo, akizungumza kwenye hafla ya uchangishaji fedha kulisaidia kanisa la Kianglikani la Kadhata, eneo bunge la Gichugu, mbunge wa sehemu hiyo Njogu Barua pamoja na mwenzake wa Kieni Kanini Kega walisema wataizika katika kaburi la sahau swala la Anglo-leasing. Kwa sasa Wakenya wanaendelea kulipia faida ya shilingi 150,000 kila siku katika sakata hiyo ya Anglo-leasing.